Taarifa iliyotufikia mezani mwa Mseto Media hivi punde ni kwamba mwanadada mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Jennifer Jovin almaarufu kama Niffer ameripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana huku akipigwa vibaya na kuondoka na watu wao wakiwa na silaha. Kabla sijakupa undani wa hili, tafadhali nikujulishe kuwa Mseto Media tunahakikisha tunajitolea na kujitahidi kukutafutia na kukuletea wewe habari na matukio yote yaliyojificha na yasiyojificha. Tunataka kazi yako wewe iwe ni kukaa tu na kupata taarifa hizo kupitia simu ama kifaa chako bila kuteseka. Sasa ili na sisi tuweze kukuletea kwa juhudi zaidi, tafadhali kama itakupendeza, tungeomba tusapoti kwa chochote ili kututia nguvu zaidi. Tusapoti kupitia namba yetu ya Airtel Money 0690189271. Jina litakuja Patricia Mtalo, kwani utatuongezea nguvu kwenye kuzitafuta habari, bando na vifaa. Chochote tunapokea na tunasema asante, iwe 200, 1000 au mamilioni. Kwa unyenyekevu mkubwa tunashukuru sana. Taarifa ambayo imetolewa kwenye mitandao ya kijamii hivi punde na kufanya watu wengi kuingia hofu ni juu ya mfanyabiashara maarufu ama mwanadada ambaye ni star sana huko kwenye mitandao ya Instagram, Niffer, ambaye anajihusisha na kuuza bidhaa za cosmetics lakini pamoja na mavazi, ametekwa. Taarifa hizo zimethibitishwa na kutolewa na msanii Faiza Ali ambaye yeye ameposti picha Niffer na kuandika, Niffer amepigwa sana na amechukuliwa na watu wasiojulikana. Jamani, hatari imezidi. Hii habari imetoka Jerumani kwa mtu ambaye alimwagiza boda dukani kwa Niffer kupeleka mzigo. Yani ni habari ya ukweli, boda kaiona live. Watu wa karibu na Niffer, jeshi la polisi, msaada jamani. Mimi naogopa sana jamani, mpaka sasa sijajua amepelekwa polisi au wapi, maana hao watu walikuwa na bastola, yani amepigwa mpaka amevuja damu. Ya Rabi muokoe binti watu. Kisha akawatagi polisi Tanzania, Gwajima, Ikulu mawasiliano, tunaomba msaada. Lakini ukiachana na Faizali, pia Mange Kimambi ameweza kumposti ambaye ameandika, Watanzania na waita mara tatu, jamani, tarehe 29 tokeni, nchi nzima tokeni, msipotoka tarehe 29 na Tanzania ndio basi, lazima tuwashinde hawa mashetani tarehe 29. Watanzania, tarehe 29 ndio siku ya Tanzania mpya kuzaliwa, msikubali kutolewa kwenye reli na habari za kipuuzi reti, na upuzi unalipiwa na hawa hawa watekaji, ili mwabize na hao wanaosema wanasutana sijui nini. Ndio maana mnaona hata watu wanaojifanya wana akili kwenye jamii wako bize na mashangingi wanaodai wanasutana. Please stay focused. Hamwezi kuamini it is been about week now. Natamani kumposti Niffer nimsifie kwa kuwa upande wa wananchi, na niwaambie watizi kuanzia sasa huyu ndio muuza vipodozi wa kumsapoti na wananchi, ila najiambia bado wiki tu wanaotoa hawa watu madarakani, so ngoja tumalize ni mposti, maana nikimposti sasa wanaweza kumteka, na wakati tumeshafika mwisho da wamemteka. Yani hamwezi amini nilivyokuwa najishauri kumposti Niffer hizi siku 7 zilizopita. Kama mpaka dakika hii kuna Mtanzania ambaye haoni sababu ya kuandamana, basi tarehe 29, au kama yupo Mtanzania bado anasema tarehe 29 na tiki, basi amelaaniwa tu, sio mzima huyo. Lakini pia Sativa naye ameweza kuposti akiandika, mfanyabiashara maarufu Niffer ametekwa, na kumtaja afisa wa polisi ambaye mimi siwezi kumtaja hapa. Lakini vile vile tukumbuke siku kadhaa hapo nyuma Aunty Lulu alionekana akiongea na vyombo vya habari akisema kwamba watu wasiandamane, wakati Aunty Lulu alikuwa ni mmoja watu walikuwa wanahamasisha sana, hivyo wengi wakasema Aunty Lulu yuko chini ya control, yani ni kama mtu ambaye anachokisoma na anachoambiwa afanye ameelekezwa kukiwa chini kama mateka. Hii ndio taarifa mpya ambayo tumesema tukusogezea hapa, kwa sababu kwenye mtandao wa kijamii right now imekuwa imesambaa sana. Kwa lolote tuachie comment yako hapo chini, lakini kumbuka kutusupport ili kutuwezesha kukuletea taarifa nzito na za ndani kama hizi, lakini vile vile usiache kusubscribe. Hii hapa ni Mseto Media.
Kisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.